أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu Subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Tabaraka wa Taala anatuwafikisha nacho. Darasa zilizotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea ubaya wa washirikina. Katika darsa zilizotangulia, Allah Tabaraka wa Taala alitaja qabaihal mushrikina, lakini vile vile wa athna ala almuhajirina almu'minina alladhina hajaru, akawasifu Subhanahu wa Ta'ala muhajirina walio waumini, alladhina hajaru diyar, ambao walihama kuihama miji yao, wal autan, walihama kuyahama makazi yao, walifanya hivyo hubban fillahi wa rasuli, Walifanya hivyo kwa madhumuni mamoja tu, kwa ajili ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Baada ya kutuelezea makubwa mawili hayo, kwanza qabaiha almushrikin na pili thanaa almuhajirin almu'minin alladhina hajaru ad-diyara wal awtan hubban fillahi wa rasuli. Hadhara huna, katika darasa letu la leo Allah tabaraka wa taala anahadharisha hapa min wilayati lkafirina. Allah anatuhadharisha isije ikatokea hata mara moja kwa waumini wapenzi wake na wapenzi wa mtume wake kujenga mapenzi na ukaribu na wasiokuwa Waislamu. Hadhara huna min wilayati lkafirina wa dhakara, vile vile akaeleza anna al-inqitaa anil abai wal aqaribi, suala zima la kujiweka mbali na wazazi kama baba, babu na kadhalika, na suala zima la kujiweka mbali na ndugu, familia, wajibun, suala hili ni la lazima bisababil kufuri, ikipatikana sababu ya ukafiri. Ikiwa mtu mtoto baba yake ni kafiri, au ikiwa baba Muislamu mtoto ni kafiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajibisha kwa hao Waislamu kutokuwa na mahusiano ya ukaribu, kwa maana wanatakiwa wawe mbali anil abai, ikiwa mababa ndiyo makafiri wawe mbali nao, wal aqarib, na hata ndugu zao wa karibu. Tena suala hilo wajibu bisababil kufuri, ni suala la lazima kwa sababu ya ukafiri. Ikiwa pana ukafiri baina ya baba na mtoto au baina ya ndugu na ndugu, mahala hapo Subhanahu wa Ta'ala anawajibisha pasiwe na ukaribu, pamoja na kwamba atabakia kuwa baba, pamoja na kwamba atabakia kuwa ndugu, lakini ukaribu ule kama wa nduguyo Muislamu hautakuwepo mahala kama hapo. Ndiyo Subhanahu wa Ta'ala katika aya yetu ya kwanza katika darasa la leo anatoa tangazo kuwalingania waumini wapenzi wake, na anawazungumza waumini kwa sababu ndio watu ambao wanamsikiliza Allah na kutekeleza maamrisho ya Allah, kwa sababu waumini wenyewe wanajua kupitia maneno ya Allah, hawana khiari yanapokuja maamrisho ya Allah na mtume wake. Wama kana limu'minin wala limu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza na waumini anajua kwamba maagizo anayoyapeleka ni lazima yatatekelezwa, kwa sababu anazungumza na watu kwa kukubali kwao na kuamini kwao kuwa wao ni waumini, tayari wameshakuwa hawana khiari juu ya maamuzi ya Mola wao au mtume wao. Na kwa maana hiyo Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, watu wa la ilaha illa Allah, Watu wa Qur'ani tukufu, enyi mulio na sifa ya imani ya tauhidi, la tattakhidhu abaakum, musiwafanye mababa zenu, wa ikhwanakum, msiwafanye ndugu zenu, auliyaa, musiwafanye wapenzi, musiwafanye watu wa karibu, musiwafanye wa karibu yenu, auliyaa, musiwafanye marafiki, musiwafanye wapenzi, hasa katika upande wa dini. Fasir Sheikh Muhammad Sabuni anatuambia annidau bilafdhi limani, huku kutolewa tangazo, lakini tangazo lenyewe likaja kwa tamko la imani, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa nini imekuja hivyo? Litakrimi au litakrimi walitahariki lhimmati lilmusaraati ila mtithali awamirillah. Madhumuni ni hayo mawili. Jambo la kwanza lililokusudiwa tunapoitwa ya ayyuhalladhina amanu, Allah tabaraka wa taala anakusudia at-takrim, kutupa heshima, kutupandisha daraja, kututofautisha na makafiri. Kwa maana Allah tabaraka wa taala anazungumza na watu maalum, ya ayyuhalladhina amanu, annidau bilafdhi limani litakrim, ni kwa sababu ya kuwapa heshima hao walioitwa kwa wito wa ya ayyuhalladhina amanu. Lakini sababu ya pili, walitahariki lhimmati, na vile vile Allah anakusudia kuzihamsha himma, anakusudia kutuamsha waumini kwa madhumuni gani? Lilmusaraati, anatutaka tuamke, twende mbio mbio, ila mtithari awamirillah, twende mbio mbio katika kufuata na kuzikamata na kuzitekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anaponyanyua sauti ya ulingano akawaita waumini. Anapowaita waumini, maana yake Allah tabaraka wa taala, moja, anawapa heshima hao waumini tofauti na watu wengine. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu kama tulikuwa tunasinzia, kutuita kwa ya ayyuhalladhina amanu, anahamsha himma, anazishtua himma kwamba tufanye haraka, twende mbio mbio, lilmusaraati ila mtithali awamirillahi, twende mbio kukimbilia kufuata na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo siri ya kutuita Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa ya ayyuhalladhina amanu. Qala Ibn Mas'udi, Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu anasema, idha sami'ta Allaha, wewe muumini ukimsikia Allah yaqul, anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, ukimsikia Mungu anasema kauli hiyo, Ibni Mas'udi anatuambia far'iha sam'aka, huo ulingano huo utegeshe vizuri sikio lako kutaka kumsikiliza Mola wako anakusudia akwambie nini. Ikiwa wewe unakiri na kuamini kwamba ni miongoni mwa waumini, kwa hivyo ukimsikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, Ibnu Mas'udi anakwambia Tega vizuri sikio lako. Kwa nini? Fa innahu khairun tu'maru bihi. Ujue Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, mahala hapo pana kheri inataka kuamrishwa kwayo, au sharrun, au mahala hapo kuna shari, tunha anhu, inataka ikatazwe. Ni mambo mawili tu. Ukimsikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, sahaba huyu miongoni masahaba wakubwa katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatusomesha waumini wenzake. Ukimsikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, kama uliegemea kaa vizuri. Kwa nini ukae vizuri? Kwa sababu Allah anataka kutoa ima maagizo yake au makatazo yake, na huyo anayeagizwa ni wewe muumini, au huyo anayekatazwa ni wewe muumini. Kama unavyoamka asubuhi ukafungua TV au redio kwa ajili ya mawio au taarifa ya habari, upate kujua mamlaka zinasemaje leo, tunaweza kutoka kwenda kazini au haturuhusiwi, kuna tatizo lolote. Mamlaka hutumia vyombo vyake kutangaza taarifa za leo katika mji. Kwa hivyo na Allah anapokuja akasema ya ayyuhalladhina amanu, kaa vizuri. Ibn Abbasi anatwambia kaa vizuri, faariha sam'aka, usikivu wako uelekeze katika hiyo ya ayyuhalladhina amanu. Kwa nini? Fa innahu khairun tu'maru bihi, jua kuna kheri inataka iamrishwe isije ikakupita. Au sharrun tunha anhu, au shari inataka kukatazwa. Walmaana, na maana ya aya kwa ufupi, la tattakhidhu abaakum, musiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, alkafirina, ambao ni makafiri, ansara, musiwafanye eti wao ndio watetezi wenu, wa aawana, na wao ndio wasaidizi wenu, mukawakumbatia, tuwaddunahum, mukawa munawapenda, watuhibbunahum, ikawa na maana moja, munawakumbatia, munawapenda marafiki zenu, habari zenu zinafika kwao. Ilo jambo analikataza Allah subhana. Kwa hivyo maelezo hayo yatakuwa yanakwenda sambamba na maelezo ya Ibni Mas'udi aliyotwambia, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, kuna moja kati ya mambo mawili, imma kheri inataka kuamrishwa au kuna shari inataka kukatazwa. Kwa hivyo kujenga mawadda, mahaba na kuwa karibu na makafiri, Mwenyezi Mungu jambo hilo analikataza, hata kama huyo kafiri atakuwa baba, hata kama huyo kafiri atakuwa ndugu yako, hata kama huyo kafiri atakuwa mama yako au mjomba wako. Allah tabaraka wa taala analikataza hilo. Tayib, wanahyu yaqtadhi taharima, na katazo linapelekea uharamu. Kwa hivi hili ni haramu kwa Muislamu, hata iwe baba yake, hata iwe mama yake, maadamu ni kafiri, hatakiwi kuwa na mawadda, kuwa na mahaba, kwa sababu yule ni kafiri. Pamoja na kwamba Uislamu unatuamrisha pia huyo mama hata akiwa kafiri, aya zinatuelekeza bado utatakiwa kumfanyia haki ile anayostahiki kuwa huyu ni mama.
Wa in jahadaka ala alla tushrik bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, hilo usiwatii. Lakini kwa kuwa ni baba, kwa kuwa ni mama, wasahibuhuma fi dunya maarufa, nafasi yake ya kuwa baba itakuwepo, lakini yale mapenzi na ule ukaribu, maadamu yeye ni kafiri, tayari umeshakatazwa. Tuko pamoja eh? Wanatuambia wanawazuoni, sababu ya kuteremshwa aya hii ilipokuja amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba mu'min wahamie Madina, jaala rajulu yaqulu li abihi, mtu ilikuwa anamwambia baba yake, wa akhihi wa mraatihi, anamwambia na ndugu yake, anamwambia na mkewe, anamwambia na mkewe, anamwambia nini mkewe? Laqad umirna bilhijrati, sisi waumini tumeamrishwa tuhame, tumeamrishwa tuhame. Kwa hivyo faminhum, katika hao waliokuwa wakiamrishwa, man yusri'u ila dhalika wa yujibuhu, kuna waliokuwa wanafanya haraka kutekeleza hilo na hilo jambo likawa linawapendeza. Wa minhum man tataallaqa bihi zawjuhu, kuna wengine waligandwa na wake zao, kama unanipenda usihame kwenda Madina. Kwa sababu gani? Huyo mke hakuwa Muislamu. Wa waladuhu, kuna mwingine amegandwa na mwanawe, usiondoke. Fayakuluna, basi wanasema nashadnaka Allah alla tadaana, tunakuwapia kwa Allah usituache, min ghairi shay'in, usituache sisi bila ya chochote, tutapotea, tutateseka. Basi yule mu'min moyo wake unaingia hurma, fayajlisu ma'ahum, anakaa pamoja na wale makafiri, wayadau alhijra, anaacha kuhama. Ndipo Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, la tattakhidhu abaakum, musiwafanye mababa zenu, wa ikhwanakum, na musiwafanye ndugu zenu, auliyaa, musiwafanye kuwa ni wapenzi, kuwa ni marafiki, kama tulivyotafsiri katika mwanzo wa darsa. Anatuambia Shekhe Muhammad Sabuni, annidau bilafdhil imani litakrim, Mungu anakusudia kutupa heshima, lakini walitahariki lhimmati, na Allah anakusudia kutuamsha. Kama kidogo tulikuwa tumelala, anakusudia atuamshe lilmusaraati ila mtithari awamirillah, kwamba anatutaka twende mbio, tusingojee kesho, tusingojee baadaye katika kutekeleza amri za Allah. Amri ya Allah ikija, hapo hapo uitekeleze. Katazo la Allah likija, hapo hapo uliepuke, usiseme tena ngoja kwanza nimalizie. Angalia katika vile vita vya Khaibara, baada ya mtume kupata ushindi katika vita vya Khaibara, kule katika Khaibara Mayahudi walikuwa na neema, yakakutikanwa majungu ya supu, au wenyewe wanajeshi wa Kiislamu wakainjika masupu. Masupu walioinjika ni ya punda virongwe. Wakati huo punda walikuwa wanaliwa.
Kwa hivyo likaja tangazo na amri kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yalikuwa maneno mawili makubwa katika hilo tangazo, kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha ndoa ya mutaa kutoka leo mpaka kiyama, haitakuwa halali tena. Lakini vile vile ameharamisha kula nyama za punda virongwe. Punda hawa wa mjini ameharamisha nyama zake. Wakati huo majungu ya supu ndiyo yako jikoni na supu ishaiva, lakini kwa kuwa limekuja agizo la Bwana Mtume, hakuna aliyechapua hata kidonge kimoja cha nyama. Badala yake yalichimbwa mashimo yakamwagwa. Kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu inapokuja, basi hapo hapo unatakiwa uitekeleze. Tayib, hao ndiyo maswahaba. Na Ibnu Mas'udi ndiyo akatwambia, idha sami'ta Allaha, ukimsikia Mwenyezi Mungu yaqul, anasema ya ayyuhalladhina amanu. Ukimsikia Mungu katika Qur'ani yake anasema kuwaita waumini kwa lugha hiyo, na hili neno limekuja mara 88 katika Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu limekuja mara 88. Kwa hivyo ukimsikia Mungu anasema hivyo, hata kama unapita njiani, far'iha sam'aka, simama kwanza, ilo tangazo la Mungu ulipelekee sikio lako. Kuna nini? Fa innahu khairun tu'maru bihi. Elewa, likija tangazo hili kuna kheri inaamrishwa, au sharrun tunha anhu, au kuna shari inakatazwa. Wal maana la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakumul kafirina ansaran wa awana tuwaddunahum wa tuhibbunahum, mukawapelekea mapenzi mukawa munawapenda. Kwa nini tusiwapende baba zetu? Kwa nini tusiwapende ndugu zetu? Allah anatuambia inistahabbu lkufra ala liman, ikiwa hao mababa, ikiwa hao ndugu, ikiwa hao watoto, ikiwa hao mamama wao wameupenda ukafiri, Mwenyezi Mungu anaondosha usuhuba na mawadda na wasiokuwa Waislamu. Inistahabbu lkufra ala liman, ay infaddalu lkufra, ikiwa wataufadhilisha ukafiri, wakhtaruhu, wakauchagua ukafiri, ala limani, wakaiacha imani, wa asarru alaihi israra, wakaendelea katika ukafiri na kudumu nao, basi nyinyi Waislamu hamtakiwi tena kuwa na usuhuba na ukaribu na watu hao. Baada ya katazo hilo, Allah tabaraka wa taala anasema waman yatawallahum, man ismu sharti, waman yatawallahum, yoyote mwenye sifa yoyote, mwenye nafasi yoyote, mwenye cheo chochote atakayewapenda na kuwafanya rafiki makafiri, minkum, katika nyinyi waumini ambao mushakatazwa, Allah anasema faulaika humu dhalimun, watu watakaoacha tangazo hili wakaamua kuendelea na mapenzi yao, Mungu anasema hao wenye sifa ya imani kwa kuto kutekeleza amri hii, faulaika humu dhalimun, hao ni watu waliozidhulumu nafsi zao, hao watu ni madhalim. Ibnu Abbasi radhiyallahu anhu anatuambia huwa mushrikun, mtu ambaye agizo hili la Allah ataacha kulitekeleza akajenga mawadda na mapenzi na hawa makafiri, Ibn Abbas yeye anasema katika tafsiri yake, huwa mushrikum mithluhum, na huyo ni mshirikina mfano wa hao aliyowapenda. Kwa hivyo ukijenga mapenzi na ukaribu na usuhuba na makafiri, maana yake kwa tafsiri ya Ibn Abbas, kuna tafsiri hasa inanasibishwa ni yake Al-Miqbas, kama ikiwa itaswihi ni tafsiri ya Ibn Abbas Al-Miqbas, ana tafsiri huwa mushrikum mithluhum, atakaye acha agizo hili la Allah akaendelea kuwa na mawadda na mahaba na makafiri, na huyo anakuwa kafiri mfano wao. Lianna man radhiya bishirki, kwa sababu mtu mwenye kuuridhia ushirikina, fahuwa mushrikun, na yeye huyo anakuwa mshirikina. Haya ni maelezo aliyoyazungumza Imamu al-Qurtubi, ni maneno ya Ibn Abbas, lakini ameyazungumza Imamu al-Qurtubi katika mujallad wa 8 katika ukurasa wa 94. Sharti imekuja, waman yatawallahum, yoyote baada ya katazo hili atakayewapenda akajenga urafiki na makafiri hao, minkum, katika nyinyi waumini ambao tangazo limekuja linawahusu, faulaika, watu hao, jawabu hiyo, faulaika, basi watu hao, hiyo fee hiyo ndio imekuja kukava nafasi ya jawabu sharti. Faulaika humu dhalimun, hao watu ni madhalim, hakuna wasiwasi yoyote, hakuna shaka yoyote, hao ni madhalim. Tayib, aya zinaendelea kusema, qul, sema Muhammad, in kana abaukum, ikiwa baba zenu ambao si Waislamu, wa abnaukum, na ikiwa watoto wenu ambao sio Waislamu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, ay in kana haulai alaqarib min alabai walabnai walikhwani wazawjati wa man siwahum, wa ashiratukum, na jamaa zenu, ay jamaatukum allati, jamaa zenu ambao tantasiruna bihim, mnataka nusura na msaada kutoka kwao, wa amwalu niktaraftumuha, na mamali ambayo mmeyachuma, ay wa amwalukum allati iktasabtumuha, na mali zenu ambazo mmezichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na ikawa biashara mnazoogopea zinaweza zikadoda zikakosa soko, muda wote mtu akawa hana nafasi kuogopea biashara yake isije ikaanguka. Aitakhafuna adama nifaqiha, mukaogopea kukosekana faida. Wa masakina tardaunaha, na ikiwa majumba mnayoyaridhia majumba mazuri, ay manazila tuujibukum aliqamatu fiha, majumba yanayokuvutieni nyinyi kukaa katika majumba hayo. Habari ya ile kana inakuja, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, vikawa vitu hivi ndiyo vinapendeza zaidi, vina nafasi kubwa mbele yenu kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko mtume wake. Mungu anasema ndiyo wa jihadi fi sabilillahi, na ikawa jihadi ya Mwenyezi Mungu haina nafasi kwa ajili ya vitu hivyo. Fatarabbasu, basi ngojeeni, hata yaati Allahu biamrihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta amri yake, biuqubatihi alajilati au alajila, adhabu yake ya muda Ya haraka au muda mrefu. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu ambao ni mafasiki. Anatuambia kul, sema, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na ikiwa mali mulizozichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na ikiwa kuna biashara mnaogopea kuja kudoda, wa masakinu tardhaunaha, au majumba mnayoyaridhia, majumba ya thamani na makubwa. Vitu hivi vikawa ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, vikawa ni vya thamani, mkavipa kipaumbele, mkavipa nafasi kubwa kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa jihadin fi sabilihi, mkavipa kipaumbele hivyo kuliko kujitolea kwenda kuipigania dini ya Allah. Allah anasema fatarabbasu, basi nyie ngojeeni tu, hata yaati Allahu biamri, hamna salama kwamba nyinyi hampo tena katika imani, hampo tena katika Uislamu, mnachobakia ni mungoje hata yaati Allahu biamri, mpaka Mungu atakapoleta adhabu yake. Nyinyi ni watu wa adhabu mtakapokuwa hayo mmeyafadhilisha. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawapi hidaya, hawaelekezi njia ya sawasawa watu walio na sifa ya ufasiki. Ay in kana haulai alaqraba alaqaribu min alabai walabnai walikhwani wazawjah wa man siwahum wa ashiratukum ay jamaatukum allati tantasiruna bihim, nataka msaada kutoka kwao. Wa amwalu niktaraftumuha ay wa amwalukum allati iktasabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha. Ikawa mtu swala inaadhiniwa, lakini anasema wakati huu ndio wakati wa wateja, itakuwa swala hii nitakuja kuiswali wakati mwingine nitakapopata nafasi, lakini wakati huu siwezi kufunga duka langu kwa kuogopea biashara isije ikabaki baada ya Ramadhani kumaliza. Watijaratan au watijaratun takhshawna kasadaha ay takhafuna adama nifaqiha wa masakinu tardaunaha, na majumba mazuri mazuri wenyewe yanawavutia kuishi ndani yake. Ikawa vitu hivyo ahabba ilaikum minallahi wa rasuli, ikawa ndiyo mmevipenda, mmevipa kipaumbele kuliko Allah na mtume wake. Hadha huwa jawabu kana, hiyo ahabba ilaikum ndiyo jawabu ya kana. Ai in kanat hadhihi al-ashya'u al-madhkura, ikiwa vitu hivi vilivyotajwa, ahabba ilaikum min alhijra, vina thamani kwenu kuliko kuhama ila Allah, kwenda kwa Allah wa rasuli, na kwenda kwa mtume wake, wa jihadi fi sabili, na ikawa na mnaona tabu kwenda katika jihadi kuipigania dini ya Allah. Ahabba ilaikum min aljihadi linusrati dinillah, kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mungu. Fatarabbasu, anasema Allah, fatarabbasu ay intadhiru, ngojeni. Wa huwa waidun shadidun wa tahdidun, hayo ni makamio yanayotoka kwa Allah. Hata yaati Allahu biamri, subirini tu adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa akili zenu ziko katika mali, ikiwa akili zenu ziko katika majumba, ikiwa akili zenu ziko katika madaraka, ikiwa akili zenu ziko katika vyeo, Fantadhiru uqubata Allah, ngojeeni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa nini iwangoje adhabu watu hawa? Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, kwa sababu hawa ni watu wahuni waliotoka katika toa ya Mungu, waliovipa thamani vitu ambavyo havistahiki kupewa thamani, wakamwacha Allah na mtume wake na jihadi yake. Katika Suratul Kahfi Subhanahu wa Ta'ala anatangaza almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunia, hivi ni vitu vya kuupamba ulimwengu tu, havina maana yoyote. Mtu asiache dini yake kwa ajili ya mali, asipoteze dini yake kwa ajili ya madaraka, asiache imani yake kwa sababu ya cheo, kwa sababu hivyo unavyovipigania zinatul hayati dunia walbaqiyatu, lakini vitakavyokusaidia wewe toka pale wakati uko katika sakaratul mauti hata pale utakapokwenda katika barzakhi, ambapo pana masuala matano muhimu uyajue kutoka leo, lakini hata utakapokwenda katika uwanja wa hisabu na utakapokuwa unapita katika barabara ya siratwa, kitakachokusaidia Allah anakwambia albaqiyatu as-salihatu, matendo mema, amali njema, mambo aliyoyaamrisha Allah, khairun inda rabbika, hayo ndiyo yatakayokupa kheri mbele za Mola wako, thawaban, kwa kupata thawabu, wa khairun amala. Na mtu kama kuna matarajio bora kabisa, basi mtu ni kufanya matendo mema ndiyo yatakayomsogeza katika matarajio yaliyo mema. Katika Suratu Al-Mujadala, tukirejea katika aya la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum awliyaa in istahabbu al-kufra ala al-iman, katika Suratul Mujadala subhanahu wa ta'ala anatuambia la tajidu qauman, huwa kuti watu, yu'minuna billahi, watu wanaomuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli kweli, wal yaumil akhir, wakawa wanaiamini na siku ya mwisho. Watu hawa yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, alafu hao hao wawe wanawapenda watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanaipiga vita dini yake. Huwezi kuwakuta waumini katika hali kama hiyo. Sasa neno la tajidu qauman yu'minuna billahi, aya hii imekuja kwa njia ya habari. Huwezi kuwakuta watu, hayo ni maelezo, lakini kwa mujibu wa aya tuliyoanzia darsa, maelezo haya tuyatafsiri katika maana ya insha. Tukiyatafsiri katika maana ya insha, yanatafsirika hivi: la tajidu qauman, wasije wakapatikana watu, isije ikatokea kwa watu, yuuminuna billahi, hao watu wanamuamini Mwenyezi Mungu, alafu yuwaduna man hada Allaha wa rasula, isije ikatokea hilo. Hilo lisije likatokea kwa watu wanaomuamini Allah, alafu wakati huo huo wawafanye marafiki watu wanaoipiga vita dini ya Mwenyezi Mungu. Isitokee hivyo. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ndio yuwaduna man hadda Allaha wa rasula walau kana abaahum, hata kama hao wanaoipiga vita dini ya Allah kikuzaliwa ni baba zao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Kwa nini huwakuti? Anasema Mwenyezi Mungu watu hao sababu ulaika kataba fi qulubihimul iman, watu walio sifa ya imani hawawezi kurudi wakenda kinyume na amri za Mola wao. Na katika hadithi sahihi Mtume anasema thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, ukiwa na mambo matatu ndio utaiona imani ladha yake. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo kitu namba 1 kinachopendeza kwa mtu. Yani ila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ichanganyike na damu yako, ichanganyike na akili zako. Kuna watu huwa wanasema unikinikata mimi Yanga damu, mimi Simba damu, wana makosa makubwa. Sema ukinikata la ilaha illa Allah, ukiupasua moyo wangu la ilaha illa Allah. Kama kuna watu huwa wanatangaza number 1 ni kitu fulani, wewe sema number 1 ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio number 1 kuliko chochote. La tajidu qauman, hadithi inasema thalathatun, mambo matatu, man kunna fihi, atakaye kuwa nayo mambo hayo akaishi nayo mambo hayo, wajada bihinna halawatal iman, ladha ya imani ataikuta. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo iwe kipenzi chake number 1, mimma siwahuma, kuliko kingine chochote kile. Si baba, si mama, si mtoto, si rafiki, si cheo, si madaraka, si mheshimiwa, si yoyote yule. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, kwanza awe Allah na mtume wake. Na hapo ndipo utakapoisikia adhana, hata kama ulikuwa katika maandamano, kwanza utaondoka ukaswali, kwa sababu ndiyo kipenzi chako namba moja. Hata kama ulikuwa katika mkutano, Allahu Akbar, utaondoka. Husemi kwanza nitawahi mpaka mkutano ukimaliza, kwa sababu sasa hivi ndio bwana mkubwa anataka azungumze, nimsikie mwenyewe. Bwana mkubwa kashaita huko, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwanza nenda kwa bwana mkubwa huyo, nenda, huyo ndio bwana mkubwa nambari moja, na wito wake usije ukapingwa. Majini wanawambia ndugu zao, ajibu dai Allah, itikeni wito wa Allah. Waman lam yujib dai Allah, na mtu ambaye hatoitika kumuitika mlinganiaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, aelewe huyo hafanikiwi na hatoshinda. Itika wito wa Allah. Jambo la kwanza liwe hilo. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a, awe anampenda mtu mwenzake. La yuhibbuhu, mapenzi yake kwa huyo mtu si kwa sababu akenda anampatia pesa, anampenda kwa sababu ya Allah subhana. La yuhibbuhu illa lillah, mapenzi yake anampenda kwa ajili ya Allah subhana. Na jambo la tatu, wa an yukriha, Muislamu mu'min awe anachukia an yauda fil kufri, kurudi kufanya mambo ya kikafiri, baada an anqadhahu Allah, baada ya kuwa Mungu kashamuokoa kwa kutamka shahada. Achukie tena zinaa, achukie tena riba, achukie tena wizi, achukie tena dhulma, kwa sababu Mungu kashamuokoa huko kwa kutamka shahada. Haya mambo matatu ukiwa nayo utaona imani ladha yake. Tayeb. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyoelekezwa, eh? Walau kana abaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Allah anahitimisha kwa kusema ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Tuko pamoja, eh?
Aya yetu hii ya darsa inamalizia wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, ay la yahdi alkharijina an ta'atihi, Mungu hawapi hidaya wale waliotoka kwa maksudi wakaiacha twaa yake, ila tariqi saada, akawaongoza waende katika njia ya ubwana. Wa hadha waidun liman athara ahlahu, na haya ni makamio kwa mtu ambaye anawafadhilisha watu wake, au malahu, au anaifadhilisha mali yake, au watanahu, au anaufadhilisha mji wake, ala alhijrati waljihadi, ikawa hataki kuhama kwenda katika mji wa iman, au ikawa hataki kwenda katika jihadi. Na tukizungumza kuhama katika zama zetu za leo, hakuna kuhama kutoka katika mji moja kwenda mji mwingine, isipokuwa iko kuhama kulikobaki ndiyo kukubwa na kugumu zaidi kuliko hata ile hijra ya kutoka Maka kwenda Madina. Hijra iliyobaki, Mtume anatuambia walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajiri wa kweli ni yule aliyoyahama yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiyo muhajir. Kwa hivyo tunaposherehekea kwa mfano leo mwaka 1444 Hijiria, maana yake sio tu uwe unakumbuka historia ya Mtume na maswahaba zake wakiondoka Maka kwenda kwa Mola wao kwenda kutaka radhi zake. Usikumbuke huko tu, na wewe jiulize katika mwaka mzima huu kutoka mwaka 43 unaingia 44, nimeyahama mangapi aliyoyakataza Allah? Na wewe hiyo kwako ni hijra, tena hiyo ni hijra kubwa. Tunaposema miaka hiyo 1444 hijra ya Bwana Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia hijra bado ipo, sio tu ya kuhama mji mmoja kwenda kwingine, lakini kuna hijra ya kutoka katika maasi kwenda katika twaa. Sasa na wewe jiulize mwaka uliopita, jiulize mwaka huu na mkakati gani? Huo ndio Uislamu. Tayib. Wa hadha waidun liman athara ahlahu, haya ni makamio kwa mtu mwenye kufadhilisha familia yake akaidharau dini ya Allah, au malahu, au akaipa kipaumbele mali yake akaidharau dini ya Allah, au watanahu, au mtu aliyoupa ubora mji wake, ala alhijra, akaacha kuhama, waljihadi. Haya ni makamio. Thumma dhakarahum taala, kisha Mwenyezi Mungu akawakumbusha maswahaba, anawakumbusha waumini bin nasri, kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ndiyo anayetoa nusra, yeye ndiyo anayetoa ushindi. Kama waumini walifanikiwa katika mapambano ni kwa sababu Allah alitoa ushindi huo. Alal aadai, waumini wanashinda dhidi ya maadui, fi mawatini liqai, katika mwahala mwa kukutana kimapambano. Faqal, Allah anawakumbusha waumini, laqad nasarakumullahu, Mwenyezi Mungu amewapeni ushindi. Anaapa Allah subhana, alafu ametumia kadi ya tahqiqi iliyokuja katika fi'lu madhi, laqad nasarakumullah, wallahi, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewapa ushindi, fi mawatina kathiratin, mwahala mwingi sana. Mote mlimoshinda ni kwa sababu Allah alitaka mshinde. Hamkushinda kwa sababu mulisomea vizuri vita, wala hamkushinda kwa sababu mulikuwa wengi, wala hamkushindwa kwa sababu ya uchache.
Anayetoa ushindi ni Allah tabaraka wa taala. Laqad nasarakumullah fi mawatina kathiratin, mwahala mwingi, ay nasarakum fi mashahidi kathiratin wa hurubin adidatin, na katika mapambano mengi. Wa yauma Hunaini, ikumbukeni na siku ya vita vya Hunain. Yauma Hunaini, vita hii ilikuja baada fathu Makka. Waislamu walikuwa wengi zaidi ya 12,000. Walipokwenda katika vita hivi, wakawa wanasema wao kwa wao, leo hatutashindwa kwa sababu tuko wengi, wako zaidi ya 12,000. Hili suala Allah likawa halikumfurahisha kuutegemea uwingi wao au kutegemea uwingi wa silaha zao. Ndio Allah anawaambia wa yauma Hunaini, ikumbukeni siku ya vita vya Hunain. Ay wa nasarakum aidha yauma Hunainin baada alhazima, aliwapeni ushindi siku ya vita vya Hunaini, lakini kwanza mlikuwa mmeshindwa. Allati mulikuwa mmeshindwa katika vita hivyo, bisababi ightirarikum bilkathrati, kwa sababu ya kuhadaika na kudanganyika kwenu, tuko wengi. Ndio anasema Allah, idh a'jabatukum kathratukum, pale mlipokuwa mmevutiwa na kupendezwa na uwingi wenu. Hatimaye falan tughni ankum shay'a, ule wingi haukusaidia chochote. Wingi haukusaidia chochote, na wingi hausaidii chochote, bali Allah tabaraka wa taala ndiyo anayetoa ushindi. Rudi katika Al-Baqara, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mungu anatoa ushindi kuwapa watu wachache kuwashinda walio wengi, kwa sababu Allah wametaka washinde. Hivyo hivyo katika aya nyingine Subhanahu wa Ta'ala anasema ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghalibun, watakuja kushinda fi bid'i sinina. Kwa nini washinde waumini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Mungu ndiyo mwenye mambo yote, akitaka washinde watashinda, hata kama mtu awe mmoja atashinda tu, maadamu Mwenyezi Mungu ametaka ashinde. Tayib, wa yauma Hunaini ay wa nasarakum yauma Hunainin aidha yauma Hunainin ba'da alhazimati allati munitum biha bisababi ightirarikum bilkathura, mulipewa kushindwa kwa sababu mulikhadaika, tuko wengi hatushindwi. Idh a'jabatukum kathratukum, pale mlipovutiwa na wingi wenu mukautegemea. Hatimaye falan tughni ankum shay'a, wingi huo ukawa haukuwasaidieni chochote. Wadhaqat alaykumul ardu bima rahubat, ardhi ikawa finyu kwenu, pamoja na kwamba ardhi ni pana, mukaiona ardhi kama imewabana vile. Ay wadhaqatil ardu ala rahabiha wa kathurat ittisaiha bikum min shiddati lkhawfi, kwa sababu mulikuwa na hofu kubwa sana, ardhi mukaiona imewainamia na kuwabana. Ndiyo katika Suratu Ali Imran akitusimulia Mwenyezi Mungu tukio hili la vita vya Hunaini, anawakumbusha idh tusiduna, pale mulipokuwa munakimbia munakwenda zenu, wala taluuna ala ahadin, hamgeuki kumsikiliza mtu yoyote, Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, mtume anawaiteni njooni, mimi mtume, sio uongo. Hakuna anayesikiliza, hakuna anayejali. Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala, watu waliokuwa wengi waliojiamini, lakini yakaja yakawafika hayo. Ndiyo anasema wadhaqat alaikumul ardu bima rahubat thumma wallaitum mudbirin, mkageuka mkakimbia mkamuacha Bwana Mtume sallama. Ay wallaitum ala adbarikum munhazimin. Qala at-Tabari, anasema Sheikhul Mufassirina, yukhbiruhum tabaraka wa taala, Allah anawafahamisha waumini anna nasra biyadihi wa min indihi, kwamba ushindi uko katika mamlaka ya Allah na ushindi unatoka kwake. Kwa maana hiyo, Waislamu wala tusidhofu tukawa duni, tukawa wanyonge, tukijiona hatuna silaha, hatuna nguvu. Wallahi hatujasimama katika imani ya Allah na hatujawa na kiongozi ambaye huyu ni kiongozi wa Waislamu katika dunia, ambaye atakuwa na sauti ya kusema sasa tulipofika Waislamu, kama uvumilivu ni basi, na kwa maana hiyo tunaanza kupambana na makafiri. Wallahi tutashinda, tutashinda, hakuna shaka yoyote. Lakini kwa hali tuliyonayo hatuwezi kushinda, kwa sababu Uislamu wenyewe tulionao ni mashaka matupu, imani yenyewe ni matatizo matupu. Lakini kama tutakuwa Waislamu wa kweli, wallahi Mwenyezi Mungu hatuachi mkono. Wa annahu, na ya kwamba laisa bikathrati adadi, haikuwa kwa wingi wa idadi ndio ushindi ukapatikana. Wa annahu yansuru alqalila ala alkathir idha shaa, na kwamba Mungu anaweza akawapa ushindi wachache dhidi ya wengi. Hilo uwezo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao. Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamuacha maswahaba zake katika eneo la mapambano ya vita vya Hunaini. Maswahaba wanaitwa bado wanakimbia. Mtume akachukua qabdhatan min turabin farama biha fi wujuhi lmushrikina, akawarembea konzi ya mchanga ile katika nyuso ya washirikina. Waqala shahatil wujuhu shahatil wujuhu shahatil wujuhu fafarru, ndipo tena makafiri wakakimbia. Fama baqiya ahadun illa wayamsahu alqadhara an ainaihi, hakubakia aliyobakia isipokuwa alikuwa anafuta mchanga katika uso wake. Bwana Albarra ibn Azib anatuambia kunna wallahi idha hamiya alba'su, vita vikishtadi, nataqi birasulillahi, tunakwenda kumfanya mtume kama ngome, tunakwenda kukaa pake yeye bwana mtume, kwa sababu bwana mtume alikuwa shujaa asiyoogopa, alikuwa shujaa asiyerudi nyuma. Na Qur'ani inatusimulia Mtume sallallahu alayhi wasallama anabaki katika uwanja wa mapambano, anawaita maswahaba zake ambao hao wanakwenda zao. Mwenyezi Mungu anasema baada ya maombi ya bwana Mtume, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi, kisha Mwenyezi Mungu kwanza aliteremsha utulivu kwa mtume wake, wa ala almu'minina, akateremsha utulivu kwa waumini wakatulia. Ay anzala ba'da alhazimati alamna, aliteremsha amani, watumaanina, akateremsha utulivu ala almu'minina hatta sakanati nufusuhum, mpaka nafsi zao zikatulizana vizuri. Wa anzala junudan, na Allah akateremsha jeshi lam tarauha, Wakati ule wa mapambano wanaambiwa maswahaba, jeshi hilo hamkuliona. Wa anzala junudan lam tarauha. Ibn Abbas anatuambia jeshi lenyewe almalaika. Wa adhaba alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu kupitia malaika akawaadhibu makafiri bilqatli, kwa kuuawa makafiri, wal asri, na kutekwa makafiri, wasabi nisai, na kutekwa wanawake, wadharari, wakatekwa na watoto. Wadhalika jazaul kafirin, hayo yote ndiyo malipo ya makafiri. Mahala popote makafiri anawalipa malipo kama hayo. Wadhalika jazaul kafirin, ay wadhalika uqubatul kafirina billah. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha. Pamoja na kwamba makafiri wamesimama dhidi ya Uislamu na Waislamu, wamesimama kuipiga vita dini ya Allah, lakini Mwenyezi Mungu Subhana, thumma yatubu, kisha hupokea toba Allah tabaraka wa taala, min ba'di dhalika, baada ya hatua na matukio kama hayo, ala man yashau, kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaona wanataka radhi zake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huvifungua vifua vyao wakaingia katika Uislamu. Ayatubu ala man yashau fayuwaffiquhu lilislam, anamuwafikisha kuingia katika Uislam. Wa huwa irshadun ila islami Hawazin, na huu ndio ulikuwa, wa huwa isharatun, na hii ni ishara ila islami Hawazin, kuslimu kwa kabila la Bani Hawazin ambao ndio ambao walipigana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, adhimul maghfira, wasi'ur rahma, mkubwa wa msamaha. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu rehma zake ni kubwa sana. Katika suratu Ali Imran anasema, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, wale waliokimbia katika nyinyi Waislamu siku ile yaliyokutana makundi mawili, makundi ya waumini na makafiri, innama stazallahumu shaitan, aliyowatelezesha akawasababisha wakimbie ni sheitani, bibaadhi ma kasabu, na kilichowafikisha pale kuna machumi waliyafanya, sheitani ndio akapata nafasi ya kuwachezea, kwa sababu sheitani kwa mtu aliyo na sifa za imani hawi na nafasi ya kumchezea mtu huyo. Innama, hakika si vingine, anasema Mwenyezi Mungu sheitani mamlaka, nguvu, uwezo uko kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Sheitani wale walioamua kumfanya rafiki yao ana uwezo wa kuwachezea anavyotaka, na ndio unaweza ukamsikia mtu anapandisha sheitani kwa kunywa soda. Anapotaka kupandisha basi anunuliwe chupa ya soda, akipiga kabu ya kwanza, kabu ya pili, eti shetani yuko kichwani. Anakuja shetani kwa kunywa soda. Mwingine anapanda shetani kwa kuvuta sigara, mwingine akiramba sukari guru. Wote ni usanii, kwa sababu sheitani wale washakuwa wenzie, yeye mwenyewe sheitani na yule sheitani ndio sheitani kabisa. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, sheitani anayo mamlaka kwa wale waliomfanya sheitani rafiki, anawaendesha anavyotaka. Mwaka huu atawaambia nataka ngamia mweupe, tutampata wapi? Basi kama hamumpati ngamia mweupe, wachinjwe mbuzi 7. Watachinja mwaka huu. Mwaka haujamaliza, atakuja shetani kwa lugha nyingine, sio yule wa kibuki tena. Atasema yule mwenzangu mzungu mmemchinjia, mie kibuki sijapatapo kuja na mie lazima munifanyie. Wewe unataka nini? Mimi nataka nipate kreti 3 za bia. Eti shetani analewa. Si uhuni huo?
Umefahamu? Na usibahatike, Mungu akuhifadhi. Afadhali vibwengo bwengo wengine ukiwasomea Qur'ani wanaenda zao, hawavibuki hao. Ukipata mke ana kibuki, hey, una matatizo. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, stazalla innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, lakini walaqad afa Allahu anhum, Mungu amewasamehe. Na sisi tumeteleza ya Rabbi, sheitani ametuchezea kwa sababu ya machumo tuliyoyachuma. Tunakuomba ya Rabbi tusamehe kama ulivyowasamehe masahaba zako, turehemu ya Rabbi kwa rehema zako, innaka arhamur rahimin ya arhamar rahimin farij ala almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.